Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea siku ya jana. Nadhani kama unakumbuka vizuri, siku ya jana nilikuletea update kuhusiana na kuondoka kwa moja kati ya watu ambao walikuwepo pale KondeGang kwa muda mrefu sana. Huyu hapa si mwingine, namzungumzia JABULANTI. Bwana JABULANTI ameamua a move on. Yani JABULANTI bwana ameamua move on, aendelee na maisha yake, aendelee na michongo mingine katika mitakasi ya career yake ya mambo ya photography and videographing. Na sasa hivi amehamia kwenye mambo ya movie pamoja na kuwa na kutengeneza documentary kwa ujumla pamoja na event planning. So JABULANTI bwana alikuwa ni kameramani wa Harmonize kwa muda mrefu sana. Nadhani watu ambao ni mashabiki wa KondeGang pale watakuwa wanafahamu kwamba JABULANTI amefanya kazi na Harmonize tokea kipindi ambapo Harmonize amejitoa WCB, umeona? Kwa ni almost zaidi ya miaka 4 wako pamoja wakiwa wanafanya kazi kwa pamoja. Sasa siku ya jana ndo aliweka ujumbe kuhusiana na yeye kuamua kujitoa katika lebo hiyo, yani kuacha kazi ya kuwa mpiga picha wa Harmonize na kuendelea na mambo mengine. Na hicho ndo kitu ambacho tumenotice sasa hivi. Na JABULANTI bwana ameamua afanye project zake mwenyewe na hajaondoka pale labda kutokana na sababu zozote zile mbaya. Maana wabongo tunajua kabisa kwamba uwaga hatuchelewi kwenye swala zima la kutengeneza habari nyingine au kuanzisha mijadala huko mtaani kwamba JABULANTI labda ameondoka pale alikuwa alipwi au amegombana na Harmonize au kwa vyovyote vile. La hapana, mambo hayajawa hivyo, ni kwamba jamaa ameondoka pale positively. Na hata Harmonize mwenyewe pia amecomment kwenye page ya JABULANTI kumtakia kila la heri katika safari yake ya maisha huko aendapo. Unaona, baada ya kufanya naye kazi kwa muda mrefu sana. So Jabu bwana ameposti memories, ameposti zile moment ambazo alikuwa akifanya kazi pale KondeGang bwana, na Harmonize of course ame appreciate support ambayo amekuwa akiipata au kwa muda wote ambao alikuwa anafanya kazi na JABULANTI pale KondeGang. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia ukiachana na hilo bwana, ni kwamba sasa watu wamereact huko mitandaoni. Nataka leo tuzungumzie kuhusiana na reaction ya wadau mbalimbali mtandaoni kuhusiana na issue ya JABULANTI kuacha kazi pale KondeGang. Umeona bwana? So leo hii bwana nataka tuzungumze kuhusiana na issue ya JABULANTI kuacha kazi pale KondeGang, kwamba ni nini hasa kimetokea mpaka JABULANTI akaamua yani JABULANTI baada ya kuacha kazi kwamba mashabiki wamelipokeaje. Hicho ndio kitu ambacho nataka tuzungumzie leo hii, sio kwamba sababu ni kwamba ameamua a move on na maisha yake kwa ujumla. Ameamua yani ni ukuaji katika hizi progress za maisha kwa ujumla. Ni kwamba hii ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba kijana amekuwa, ameamua aendelee na business zingine, so ni kitu kizuri. Sasa ngoja tuangalie mashabiki the way ambavyo wamepokea hii issue, kwa sababu moja kati ya watu ambao waliachaga kazi pia katika kutoka kwa msanii mkubwa alikuwa ni Lukamba. Kama nakumbuka vizuri ni kwamba Lukamba naye pia aliachaga kazi bwana, kitu ambacho kiukweli kilishangaza sana watu kwamba ilikuwaje Lukamba tena ameacha kazi kwa msanii kama Diamond Platnumz, na watu wengi sana wakawa wamezusha ya kwao, lakini kumbe sababu ambayo ilimfanya Lukamba kuacha kazi, yeye Lukamba aliamua na yeye pia awe msanii, na yeye sasa hivi mpaka sasa hivi anaimba, ni msanii wa mapiano hapa Tanzania. So Lukamba naye pia kuna jambo ambalo amelisema kuhusiana na JABULANTI kuacha kazi, ambapo yeye Lukamba bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba nilisema mpaka mniombe msamaha. Lukamba ameandika hivyo kwamba nilishasema mpaka mniombe msamaha, la sivyo nitaondoka na makameramani wote. Wasanii watajishuti wenyewe. JABULANTI hakuna kupoteza muda. Njoo studio, njoo studio kaka, nimekuita huku hela ipo. Muone kaka yako Mingo sasa hivi ni msanii. Ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo ambayo hao ndo mambo ambayo Lukamba amemwandikia JABULANTI kwamba sasa hivi yeye ameamua kwamba washawishi wapiga picha wote wa wasanii wakubwa waache kazi hizo na waanze kutafuta maisha yao tofauti na hizo kazi za kupiga picha wasanii. Kwa hiyo amesema kwamba ameanza na JABULANTI kwamba anadai kwamba hii issue ya JABULANTI kuacha kazi KondeGang ni ushauri wake yeye Lukamba.
Umeona bwana, kwa sababu Lukamba naye pia ndo alianzaga kuacha kazi WCB na sasa hivi amekuwa msanii. Anasema kwamba kwenye usanii hela ipo au kwenye movie hela ipo. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na kuna watu hapa wamekuja kureact kuhusiana na kitu ambacho Lukamba amekizungumza. Kwa mfano kuna jamaa hapa amesema kwa hiyo sasa hivi wanabadilisha kameramani, wanabadilisha kameramani waimbe, alafu wanamuziki wawe makameramani. Huyo ameuliza hivyo. Kwa ndugu sababu bwana anaondoka, anataka kutoa wimbo nini JABULANT? Watu wameuliza hivyo kwamba JABULANT naye anadhania labda alivyoacha kazi KondeGang ya ukameramani, nataka naye pia kuwa msanii kama Lukamba. Kwa mtu sababu bwana kwa sasa hivi anahisi hakuna wengine wanakuja kushika kamera au ameuliza hivyo. Kwa mtu sababu bwana da labda hip hop atatoboa. Huyo ameandika hivyo kwamba JABULANT kama anaacha kazi ya ukameramani anaingia kwenye mziki, labda ajaribu kufanya hip hop ndo atatoboa. Kwa mtu mwingine hapa ameandika ombe bwana Lukamba wakati upita muda umepita, ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana kiukweli nahitaji tujue sababu haswa iliyomfanya huyu jamaa kuacha kazi pale KondeGang. Haiwezekani ikawa tu ameacha kwenda kufanya vitu vingine bila sababu, pale labda alikuwa alipwi. Unaona bwana, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nasema kwamba wadau bwana tofauti tofauti lazima wataanza kuhusisha hii michongo na habari za kwamba malipo, wanahisi kwamba kila kitu labda kinaweza ikawa kinaenda tofauti kutokana na kwamba sababu inaweza ikawa ni fedha. Okay, ngoja tucheke hapa comment nyingine hapa. Kuna jamaa amesema bwana, kuna mtu hapa amekuja kusema kwamba waungane na Lukamba tu, huyu JABULANT aungane na Lukamba waimbe wote na watengeneze lebo yao iitwe Maphotographer Gang. Sema JABULANT jamaa amepiga kazi sana, ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mmoja sema bwana kiukweli bado jembe pia kumkimbia Harmonize. Okay, kwa mtu mwingine hapa naye pia amekuja ameweka comment na yeye pia kuhusiana na hii issue, amesema kwamba hivi KondeGang kuna nini? Mbona siku hizi kila mtu anaondoka? Kwa mtu anasema dai bwana huyu dogo ameshapewa cherehani, hizi kazi zishamshinda. Kwa mtu anasema bwana ukute alikuwa alipwi huyo na Harmonize mbali na alikuwa alipwi huyo na Harmonize, na Harmonize anajulikana ni mbaili, sijui hela anapelekaga wapi. Haya, kwa mtu anasema bwana wana jambo lao hawa, huu ni mtego, msikurupuke. Umeona eh? Hicho ndio kitu ambacho watu wamesema kwamba JABULANT issue ya kusema kwamba issue ya JABULANT kusema kwamba anajitoa KondeGang bwana, hii inawezekana ikawa kuna watu hapa wamehisi kama inawezekana ni kiki, lakini ndio hivyo, kuna wengine tayari wameshaanza kusema kwamba Harmonize alikuwa mlipi na vitu vingine kama hivyo. Haya, kwa ndugu anasema bwana na yeye pia anaenda kuimba kama Lukamba na Mingo, ameuliza hivyo. Kwa ndugu anasema bwana wameshashindwa hawa, wameshashindwana hawa, sijui sababu itakuwa ni nini, inaonekana ni hela ya kuwalipa watu ndio inakuwa sababu. Kwa mtu mwingine anasema da bwana KondeGang kama Yanga tu waende. Kwa mtu mwingine anasema bwana mapambano yaendelee, sisi hatuna habari, mambo yanaendelea. Umeona bwana. Haya bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako, unahisi kwamba umeipokeaje hii habari ya JABULANT kuacha kazi pale KondeGang? Unahisi kwamba sababu ni nini? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.